Wanawake watafanya sana mapenzi na roboti mwaka 2025. Kwa mujibu wa tafiti ambazo zimeweza kufanyika, inadai kwamba ngono kati ya mwanamke na roboti itakuwa ya kawaida zaidi kuliko mwanaume mwaka huu 2025. Ni kwa mujibu wa utafiti uliochapishwa na jarida la The Sun mwaka 2016. Utafiti huo ulifanywa na Dr. Ian Pearson ambaye ni mtaalamu wa masuala ya utabiri na mambo ya baadaye, yani futurologist, na alieleza kwamba kutokana na ongezeko la wanawake kutumia midoli kujistarehesha, basi mwaka 2025 kustarehe na roboti itakuwa sio jambo la kustaajabu tena, na ukifika mwaka 2050 binadamu watakuwa wakistarehe zaidi na mashine kuliko binadamu mwenzake kutokana na kukua kwa teknolojia ya akili mnemba, yani artificial intelligence na mashine. Mwaka mwanamke atakuwa wanawanyima wanaume wanapowataka kupata hali ya joto na wenzake kuanza kuzipenda mashine hizo, kwa mjibu wa ripoti ambayo iliweza kuandaliwa. Hii ni ripoti ambayo imeweza kuandaliwa kutokana na kukua kwa sayansi za teknolojia, huku maroboti ambayo yanatumia akili mnemba ndiyo ambayo yanapewa kipaumbele kwenye shughuli tofauti tofauti. Kiachana na hilo, lakini inadaiwa kwamba maroboti hayo hayataishia tu kufanya kazi tofauti tofauti ambazo yanakuwa yameelekezwa. Kuna maroboti ambayo yatatengenezwa kwa ajili ya kuweza kustarehe, yani kufanya mapenzi pamoja na wanawake, na wanawake watafurahia zaidi.